Lakini baadaye na mimi mwaka 98 nilipokwenda huko kwenye kashamba nilikuwa nimepewa, nikakutana nacho siku ya Jumapili tarehe 27. Mimi nina kilema cha kudumu. Naona huu mkono wangu sikuzaliwa hii, watu wengine wakiona wanasema natembea kwa maringo.
Huyu ni Mheshimiwa Diwani wa kata ya Oldonyosambu, Mheshimiwa Raymond Lerumbe, akielezea jinsi ambavyo mgogoro huo wa ardhi umemsababishia ulemavu wa kudumu. Katika kikao hicho pia wananchi mbalimbali walitoa maoni yao kuhusiana na mgogoro huo, na huyu hapa ni Mama Ngereza akielezea kinaga ubaga kuhusu mgogoro huo wa ardhi.
Lakini waziri alipotuambia ataenda kuunda tume ya kuja Oldonyosambu, tukaona kama tumepona. Na ninamshukuru Mungu maana tumemuona huyu baba yetu mwanajeshi. Hata leo nilimwambia nimefurahi, utanibeba leo na mgongo kabisa, hutaniacha nikiwa kwenye mapango. Tunaomba serikali yetu ambao mmetumwa kama tume ya kuja kutusaidia sisi wananchi wa Oldonyosambu. Kwa kweli kama kuna watu wavumilivu sana wanaoheshimu Tanzania na haki ya Tanzania ni wananchi wa Oldonyosambu. Maana ingekuwa kama hii nchi zingine ambao wanaandamana andamana ovyo, hatungekuwa na hawa watoto ambao mnawaona hapa. Ingekuwa ni usawa bora ambao wangeishia kwenye wizi, wangeingia kwenye mambo mengine asiyefaa. Lakini Mungu aishivyo, wamekaa kuvumilia na sisi tukavumilia. Waume zetu wamekufa, wametuacha, lakini Mungu anatulisha. Ila siku ya leo nisifuruge kabisa yale maneno ambayo mheshimiwa diwani amesoma mahali hapa, na ni vitu ambayo inaonekana iko wazi. Tulipokwenda Dodoma tuliambiwa tuna haki. Waziri alipokuja tena tukakutana pale Ngarenaro, kamesema ataenda atarudi kutujibu. Basi tunaomba hii tume, jamani, mtuangalie, angalieni kilio zetu, maana na nyie mna watoto na Mungu amewaweka pale ili muwahudumie wananchi wa Tanzania. Mtusaidie tupate hiyo haki, maana sijui ni nini inazuia, kwa sababu inasoma karatasi wazi kabisa tuna haki, lakini sijui ni nini inazuia hiyo haki yetu. Na kama haiwezekani kwa hii tume, mturuhusu tena tuende tukamlilia mama, mturuhusu tena tupite tuende tukamlilia mama, maana wenda na huruma na sisi, maana yeye amezaa watoto, hata na nyie mmezaa, lakini hatujui sasa ni nani atakaye kwenda kutukomboa. Lakini kwa siku ya leo tunaamini kabisa kwamba mmesomewa hii karatasi, tuna shida, tumekaa miaka hizo zote kama wana wa Israeli walivyokuwa wanazunguka dunia, kumbe wako karibu tu mahali angefuka, lakini shetani akafanya wasunguke hivyo. Ila mtusaidie sasa, tusisunguke hivyo jamani. Hii tume chonde chonde, mtusaidie na sisi watu wa Oldonyosambu. Kwa kweli kuna watoto wengine wa baba zao wamekufa, lakini walikuwa wamemtafutia ardhi. Maana historia yetu sisi Wamasai, wanatafuta mzee anatafuta ng'ombe, mzee anatafuta shamba, ili baadaye akifa mtoto wake apate kimbilio. Lakini sasa hawa wamekaa kama watima. Kwa hiyo hii tume mtusifanye sasa sisi watima. Nisije kuongea sana, chonde chonde tunalia, mtusaidie.
Lakini tulipelekwa tukawekwa kama watoto yatima wasio na haki katika nchi hii ya Tanzania. Maana kama tungekuwa na haki, serikali yetu tukufu wangeandamana na sisi mpaka waone pale ambayo kilikuwa tunapelekwa. Kama mheshimiwa diwani alivyosema, tumezunguka ya kutosha. Hakuna mahali ambayo hatujaingia. Kama watu kuchoka, tumechoka. Kwani tumechoka? Tumechoka kwa sababu kila unakoenda hakuna mwelekeo, hakuna mwafaka yeyote au msaada yeyote. Kila tunaambiwa kesho, Kesho, lakini hakuna kitu. Lakini ninajua kwamba leo hii bila kuchukua umbali, najua kwamba leo itatokea mwafaka kama uongozi waliokuja hapa kama hawatatupeleka kisiasa. Maana tumeogopa ya kwamba Tanzania yetu watu wanapelekwa sana kisiasa, kwa sababu sasa hivi tunaelekea uchaguzi. Naweza kusema kwamba tunaweza kupelekwa kisiasa, lakini tuelewe ya kwamba siasa inaweza ikaponya na inaweza ikaangamia, kuangamiza. Lakini najua kwamba leo hii inawezekana kwamba mwafaka itatoka. Tumechoka kama ni Dar es Salaam, tumeenda, tumehangaika vya kutosha, tukadanganyiwa kesi ambalo ilikuwa sio yetu. Maana wale watu sio sisi ndio tuliwaweka, tunaweza kusema kwamba wilaya ndio waliweka. Walipoweka kwa ghafla wakaunda kijiji. Hatujajua kwa nini waliunda kijiji wakati sisi ndio walengwa waliokuwa wanapelekwa shamba ile. Yaani walipoingizwa tu haraka haraka wakaunda kijiji kwamba sisi tufungiwe nje, hatuna haki yoyote. Lakini sisi tunaomba, tulibaki kuomba kwa muda wa miaka 44 bado tunasunguka tu, hatuna mbele, hatuna nyuma. Tumeshinda hata wakimbizi waliotoka nje za nchi, maana hata serikali wanatunza wakimbizi, lakini sisi hatuna ulinzi wowote. Hawa watu hawana chakula, hawana shamba, sijui Mungu tu ndiye anawasaidia. Kama ilivyosemekana kwamba tulienda kwa mkuu wa waziri, sijui ilikuwa waziri nani, akasema mkoa washughulikie hawa watu kwa chakula. Hatujapata hata siku moja chochote ambayo hawa watu wametupiwa. Sisi tunaomba bila kuchukua sehemu umbali, sisi tunaomba hebu tupe mwafaka kwamba hatuna haki, basi tubaki tujue kwamba hatuwezi tena kuhangaika kwamba hatuna haki hapa Tanzania. Maana tulifikia mahali ambayo tukasema kwa nini tusikubali kuangamizwa, kwenda jeshini watu angamizi. Lakini tukasema hapana, jeshi ni mali yetu ya Tanzania, wanatulinda. Sisi ombi letu ardhi, kama kweli mnajua ya kwamba sisi ni Watanzania wanaotoa kodi, tupewe ardhi. Au leo itokee kwamba hatuna haki, si vibaya tukiambiwa, tutaenda tu kukaa, tutasubiri siku wazazi wetu walikufa, tumeacha makaburi pale penye hiyo kijiji, wazazi wetu wa mama wa baba tumeacha penye hiyo kijiji makaburi. Kwani ni vibaya hata sisi tusikwe pale? Sio vibaya kama serikali wakiamua hivi. Lakini sisi ombi letu, ambaye kama nilikuwa mwenyekiti wa kijiji, ombi letu serikali watu angalie, isiwe kwamba tunapigiwa tunapelekwa kisiasa. Haya mambo sio ya kisiasa, hapana. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi. Ombi letu tupewe haki kama inastahili. Asanteni.
Majina nani?
David Sukurieti.
Mazingira wanaoishi ndio tunaojua shida wanazopata. Hakika wananchi hawa wanaishi katika tabu ya hali ya juu sana. Huwezi kufikiri kama ni Watanzania, Watanzania ambao walipaswa kufurahia nchi yao yenye amani na utulivu. Hawa wananchi wanaishi zaidi ya wakimbizi. Nikisema wanaishi zaidi ya wakimbizi, inatia huruma sana mtu aliyezoea kutoka na kutoka nyumbani kwake, leo anaishi kwenye kinyumba ambacho hata hakina rumu nne na wanawake wanne. Kwa sababu hulka sisi, tabia yetu sisi Wamasai ni watu ambaye sio mtu wa mke mmoja, ni mtu wa zaidi ya mke mmoja. Kama mtu ana wake zaidi ya watatu au wanne, maana yake ana watoto zaidi ya 32 mpaka 40. Lakini hawana pa kwenda. Wananchi hawa wanazika watoto kwenye makorongo huku, hawana sehemu wanakozikia watoto wao, hawana sehemu wanazosikia jamii zao.
Niombe tu kwamba serikali hii, serikali yetu tukufu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa tarehe hii ya leo wananchi hawa wakapate matumaini mapya. Wananchi hawa wakapate haja na haki ambazo wanazifuatilia kwa muda mrefu sana. Wamekuwa wakiteseka, tumekuwa tukiingia kila ofisi, lakini matumaini tu ni kwamba mtapata. Sasa ni zaidi ya miaka 42 watu hawana maisha, hawana makao, wanatembea huku na huku. Ukiwakuta utafikiri ni watu ambao wametoka sehemu nyingine, sio Tanzania. Msiangalie nyuso za hawa watu mkafikiri ni nyuso ambazo zina amani. Ni utukufu wa Mungu tu unawafunika hawa watu, ndio maana unawaona wameng'ara. Lakini ukienda sehemu wanakoishi huwezi sema kwamba hawa watu wanatokea hizo sehemu. Huwezi sema. Niombe tu kwamba kwa siku ya leo wakapate majibu ya matumaini, wakapate haki zao za msingi, wakapate kwamba hiki kilio cha miaka 42 leo inakwenda kufikia mwisho. Ni miaka mingi sana. Sisi tulitoka kule, tumeletwa kutoka matumboni mwaka 76 tuliokuwa tunaishi eneo ambalo jeshi sasa wapo. Mimi nimezaliwa mwaka 78. Lakini kuna ndugu zangu waliozaliwa kule. Lakini kuna wananchi ambao leo tukituangalia sisi tukizungumza utasema na huyu naye ni mwathirika wa hilo eneo. Lakini sisi ni uzao huo. Sisi ni uzao huo ambao wameathirika na ile haki zao ambazo zilitakiwa wapate kwa wakati huo. Kwa hiyo niombe mnapokwenda kutoa majibu ya hao watu, mnapokwenda kusimama kusema na hao watu, mseme kitu ambacho hawa watu watasema kwa majibu haya shida zetu tumezizika leo. Baada ya kusema hayo, basi niombe basi meza uongozi kusimame, utakao kwenda kusimama basi ukatoe majibu yenye matumaini kwa wananchi hao. Nilikuwa nanong'onezana na mheshimiwa huyu msafiri ambaye amesafiri kutoka mbali, maana ukisikia msafiri ni msafiri, mtu ametoka mbali. Akasema yeye ni Laigwanani, anafurahishwa na jinsi Malaigwanani wenzake wanavyozungumza. Sasa Malaigwanani tuko hapa, wananchi tuko hapa, tunakusikiliza nawe tufurahie kile utakachotuambia. Kwa hiyo karibuni na Mungu atawabariki sana mtakapokwenda kutupa majibu ambayo yatakuwa na matumaini makubwa kwetu. Asanteni.
Ambapo mwaka 1975 baada ya operation ya vijiji vya ujamaa, eneo la mlima huo lilibaki tupu, na kwa mantikio baadaye serikali ikahitaji kutumia eneo hilo sehemu ya juu ya mlima kwa ajili ya shughuli za kijeshi za ulinzi wa taifa letu. Eneo hilo lilikuwa ni eka 10 mwanzo, baadaye ikawa ekari 300. Lakini baadaye mwaka 1983 Waziri Mkuu Edward Moringe Sokoine alipotembelea eneo lile, kambi ile, akaamua kwa manufaa mazuri ya ulinzi wa taifa kwamba wananchi hawawezi kuchanganyika na wanajeshi. Akaamua akatoa hilo eneo, na serikali ikawa imeahidi kwamba ingetupa eneo mbadala katika maeneo mengine katika mkoa huu au ndani ya Tanzania, ili shughuli za ulinzi wa taifa ziweze kubaki katika hali inayostahiki. Hayo yalifanyika, lakini eneo hilo ambalo nalizungumzia ni eneo ambalo kwenye kabrasha hii wananchi waliokuwa wa kijiji cha Oldonyosambu walinunua eneo hili kutoka kwa muuzaji anayeitwa Ranjat Satyendra Takore kwa kutumia wanunuzi watano, na hili jambo lilifanyika tarehe 18 mwezi wa 3 1963 kwa shilingi zipatazo 112,500 kwa huo mwaka wa 63. Huo mwaka ndio mimi nazaliwa. Kwa hiyo na mimi ndio naanza kuonaona dunia kwamba ikoje. Sasa sijui Kwa sababu nilizaliwa mwezi wa 8 nafikiri, na hili jambo lilifanyika mwezi wa 3 nafikiri baadaye mimi nilikuwa sijazaliwa basi kwa maana hiyo. Kwa hiyo wananchi hawa ambao sehemu yao ni kubwa tulioko nao hapa, wako watu wa familia kwa Leming'atu. Leming'atu, hebu naomba msimame kama mpo. Yule mama yule, simama. Familia kwa Leming'atu. Familia yule mama Ngereza aliyetuombea yuko wapi? Mama aliyetuombea. Nakumbuka katika baadhi ya watu na familia na mwenyekiti, na wewe simama tu. Na wala watu wengine ambao siwezi kuwakumbuka, hawa ndio walikuwa wanaishi juu ya kule mlima. Mashamba hayo yalikuwa yako huko. Kwa hiyo katika hiyo operation walitoka na baadhi ya watoto wao walikuwa wamezaliwa, kwa sababu watu walitoka huko mwaka wa 76, 75. Kwa hiyo baada ya eneo hili kutwaliwa kwa manufaa ya taifa, serikali iliahidi kutupa shamba mbadala, na hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere kabla hajang'atuka madarakani akiwa mwenyekiti wa chama na rais, alitoa shamba hilo, na katika mwaka wa 1985 katika kikao ambacho kilifanyika katika ikulu ndogo kama ambavyo baadhi ya kumbukumbu zetu zinaonyesha. Na shamba lililokuwa limetolewa lilikuwa ni shamba lenye ukubwa wa ekari 10,000, lakini pale pale akaagiza kwamba chuo cha NVTC Oljoro wapewe ekari 200. Hayo yalitekelezwa, lakini baadaye nafikiri uongozi wa mkoa pamoja na halmashauri ya wilaya ya Arumeru waliamua kuchukua baadhi ya maeneo kwa maana ya shamba la namba 4, namba 2 na namba 9 yakawa ni mashamba ambayo ni ya chuo kile cha NVTC Oljoro. Lakini baadaye mashamba hayo kwenye miaka ya 2000 naye alikuja akauzwa baadaye. Nafikiri wale watu wa chuo wamebakiziwa eneo la shamba la namba 9 peke yake. Katika muktadha huo, kijiji cha Oldonyosambu kilipewa mashamba namba 1, namba 5, namba 13 pamoja na namba 10, yote yakiwa ni yana ukubwa wa ekari 6,654. Na baadaye chini ya uongozi wa Kanali Tarimo aliyekuwa mkuu wa mkoa, hati miliki zilitolewa katika mashamba hayo. Hiyo wananchi wa Oldonyosambu mpaka tunapozungumza, bahati nzuri dokumenti hizo ziko katika ofisi ya msajili wetu, ya kamishna wetu wa ardhi, ziko pale mkoani. Mwaka jana tulifanikiwa kuziona. Lakini baadaye na mimi mwaka 98 nilipokwenda huko kwenye kashamba nilikuwa nimepewa, nikakutana nacho siku ya Jumapili tarehe 27. Mimi nina kilema cha kudumu, naona huu mkono wangu sikuzaliwa hii, watu wengine wakiona wanasema natembea kwa maringo. Yaani mimi nilikuwa nimepewa shamba kwenye eneo la namba 3 ule pamoja na yule bwana Lembris. Yule bwana tulikutana na mkongoto saa 11. Hatutasimulia, lakini Mungu alituweka hai tupo. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa mgeni wetu aliyefika, kilio cha wananchi hawa ni shamba mbadala, kwa sababu walikuwa wametolewa na kuahidiwa kwamba wangepewa shamba mbadala. Lakini jambo lingine ambalo nipenda nilisema kabla sijaenda kukaa, shamba hili lilifanywa tathmini karibu mara tatu. Mara tatu. Na tathmini ya mwisho ilifanyika mwaka 2002 kabla zoezi la hamishahamisha halijafanyika. Baada ya zoezi la kuhamishahamisha lilipofanyika mwaka wa 2004 na 2005, wale wananchi ambao miti yao ilikutwa, walikutwa wakiwa na nyumba, walikuwa wakiwa wamefanya maendelezo juu ya ardhi, na nafikiri baadhi yao wako hapa, walipewa fidia ya yale maendelezo yaliyokuwa yamefika juu ya ardhi. Na lakini wakati wakihitaji mahali pa kwenda, kama makubaliano yalivyokuwa, wakawa wamekosa mahali pa kwenda, na mimi wakaendelea kunikosesha usingizi. Na mimi kama kiongozi wao nikaamua kutunza hizi kumbukumbu na kuendelea kuwasiliana na serikali yangu sikivu na Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wote, nikiamini kwamba jambo hili litaendelea kufikia mwafaka ili hawa watu wapate mahali pa kwenda. Maisha wanaoishi sio maisha ya kawaida. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Nimeeleweka vizuri jamani? Wizara ya Ulinzi tuko bega kwa bega katika kutafuta ufumbuzi wa swala hili. Nimeeleweka? Mimi naomba tuwe na amani. Naomba tuwe na amani. Hicho ndicho nilichosimama nikawaomba. Naomba tuwe na amani. Wizara ya Ulinzi Iko bega kwa bega katika kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huu. Na ndio maana siku zote mnaniona nipo. Si unaeleweka? Na utakapokuja ufumbuzi wowote au timu yoyote kakuja kwenye swala hili, na mimi nitakuwepo. Labda siku labda wanifiche. Si unaeleweka vizuri? Na mimi nitakuwepo kwa sababu ni swala ambalo lina nihusu. Si unaeleweka? Naomba tuwe na amani. Nimeeleweka jamani? Mimi naomba niishie hapa.
Kama alivyoeleza Mheshimiwa Diwani, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Diwani. Tumekuwa naye tangu jana, ametupa taarifa nyingi ambazo tulikuwa tunahitaji tuzipate, lakini baada ya kuongea na Mheshimiwa Diwani ambaye ametupa taarifa na ushirikiano mzuri sana, tukasema ni vizuri pia tuje tuongee na wananchi. Na atambua kwamba jana mlikuwa mnatarajia kwamba tungekuwa kwenye kikao, lakini tuliongea na Mheshimiwa Diwani, alitambua hilo kwamba jana ndo tulifika kwa wakati tofauti tofauti, na katika kufika tulihitaji pia tuongee na viongozi ambao wengine mmewachagua nyinyi, wengine wameteuliwa lakini wako kwa ajili ya kuwawakilisha nyinyi, na wengine nyinyi mmewachagua wenyewe, akiwepo Mheshimiwa Diwani ambaye kimsingi ndiyo msemaji wenu, na ninafurahi kwamba aliyoyasema ndiyo mlioyasema. Siseme sana kwa sababu bado nitakuwa narudia rudia yale yale, lakini nilitaka pia nipite kwenye ujumla wa haya mambo, kwenye nia njema ya serikali, kwenye hili linalofanyika, kilichopelekea mpaka timu ikawa mbele yenu kuwasikiliza ni nini, ili mwisho wa siku bado tunaendelea kupokea maoni ambayo mtafikiri kwamba pengine jambo hili nilitaka kulisema lakini sikupata fursa ya kulisema. Niseme sisi bado tupo kupitia kwa Mheshimiwa Diwani, bado tutakuwepo Arusha kwa ajili ya kuendelea kuchambua haya tuliowaonyesha, lakini kama kuna jambo ambalo mnafikiri kwamba halijawasilishwa vizuri na vyema, tuko tayari kulipokea ili liweze kufanyiwa kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana.
Mtazamaji, hapa ni kata ya Oldonyosambu na leo kimefanyika kikao ambacho lengo la kikao hichi ni kusuluhisha mgogoro uliodumu kwa muda mrefu takriban zaidi ya miaka 40, mgogoro huu ukiwa unarindima. Ni mgogoro wa ardhi ambapo leo hii tume iliyoundwa kwa ajili ya kushughulikia mgogoro huu, tume ambayo imehusisha takriban wizara tatu ikiwemo wizara ya TAMISEMI, wizara ya ardhi pamoja na wizara ya ulinzi, na kukutana pamoja na wananchi wa eneo hili kuwasikiliza na hatimaye kutoa kauli kwamba mgogoro huu sasa unakwenda kupata ufumbuzi. Na wananchi kama ambavyo unaona wakiwa wanafurahi kwamba hatimaye sasa jambo hili linakwenda kuisha. Si ndio wananchi jamani? Si ndio wananchi? Asante sana.